Dozen Selection.
Ipe nafasi Get to Know Your Dozen Selection. Mimi ni JP Mchizi Kichizi. Karibu sana kuweza kuenjoy ile kinoma noma uso bana. Bana, sakata kubwa sana sasa hivi kupitia pale Instagram ni kwamba baada ya Rayvanny kuweza kuposti akiwa na mtoto wa Kajala Masanja ambaye anaitwa Paula kuwa ni mpenzi wake, uso bana. Watu wengi wanazungumzia kwamba Rayvanny amekosea, lakini pia wengine wanasema kwamba Kajala mwenyewe pia amekosea kumlea mtoto vibaya na ishu zingine kama zile pale, uso bana. Kwa hiyo kumekuwa na comment nyingi sana za watu wakiweza kutoa kupitia mtandao wa kijamii pale Instagram, uso bana. Sasa Harmonize aliweza kuposti kuweza kumshauri Rayvanny kuwa amekosea. Harmonize naye ametoa caption ndefu sana akiweza kutoa kauli kama yeye ni mzazi ambaye ana mtoto wa kike pia kama alivyo Kajala pia. Kwa hiyo akaweza kumshauri Rayvanny aweze kuomba msamaha na issue zingine kama zile pale, uso bana. Baada ya posti Harmonize kwenda kwa Rayvanny, NAY wa Mitego ameweza kuipinga vikali kabisa. Na kupitia page yake Instagram, NAY wa Mitego amesema kwamba Rayvanny kakosea sana, ila Harmonize hakustahili kuposti ujumbe alioposti, ni wa kinafiki na ulio na chuki kiandamizi, pimbi kabisa, yatamkuta, au sio bana? Huyu ni NAY wa Mitego baada ya kuweza kuona posti ya Harmonize kwenda kwa Rayvanny akiweza kumshauri, yeye anakuambia kwamba ni unafiki au jua bana kwamba hakustahili kuweza kuposti kitu kama kile pale. Kwa hiyo NAY wa Mitego bana amesema yatamkuta pia Harmonize kwa sababu pia hii ni kwa watu wote, au sio bana? Kwa hiyo mimi nitakufahamisha mengi zaidi kupitia Get to Know Your Dozen Selection, kufahamu vizuri kabisa nini ambacho kitaendelea kati ya hii mchongo ambao unaendelea kupitia mtandao wa kijamii kwamba Rayvanny kuisio kudate na mtoto ambaye ni wa Kajala anaitwa Paula, au sio bana? Endelea kuenjoy ile kinoma sana.